Maadili ndani ya TRA ni muhimu sana. Jukumu letu kubwa ni kukusanya, kuwezesha biashara na kukusanya kodi kwa maendeleo ya nchi yetu. Mahusiano ya uadilifu na ukusanyaji kodi ni proportional. Kuna direct correlation ya kodi na maadili. Maadili yakishuka na makusanyo ya kodi yanashuka. Maadili yakipanda na makusanyo ya kodi yanapanda. Ndiyo maana kwa sababu tuna kazi ya kupandisha makusanyo ili kuboresha maisha ya watu wetu, ni lazima tuendelee kupambana na maadili, na tutaendelea kupambana na maadili. Na tunachokifanya leo ni uthibitisho wa mikakati na juhudi ya kuendelea kupambana na maadili. Maadili hayapunguzi tu, ukosefu wa maadili haupunguzi tu mapato, unanyima haki za watu. Wale wanaostahili hawapati wanachostahili, na mara nyingine wale wasiostahili wanapewa wasichostahili. Ni kinyume na misingi ya dini, lakini ni kinyume na misingi hata ya uchumi. Tukifanya hivyo, tuna distort masoko, tuna distort na uchumi. Hatutakubali hilo litokee. Ndiyo maana tunaendelea kubuni mikakati kuhakikisha tunaondoa vitendo vinavyoenda kinyume na uadilifu ndani ya TRA. Ndani ya TRA tuna mifumo mingi ya kupambana na maadili. Tuna mambo makubwa matano ambayo tunayafanya ambayo yanazuia vitendo vya ukosefu wa maadili. Cha kwanza, tuna sheria na sera, tuna sera na sheria ambazo tunazisimamia, na sheria zetu zimekuwa zikisimamia usawa. Sheria zote za kodi zinataka kodi zisimamiwe, sheria za kodi zisimamiwe kwa usawa. Msingi wa kusimamia kwa usawa maana yake ni lazima kuwe na uadilifu, ndio ambao unafanyika. Lakini la pili, tunazuia vishawishi vya rushwa, na njia mojawapo ya kuzuia ni ku-automate process zetu. Takubaliana na nyinyi na mimi kwamba serikali imewekeza sana ndani ya TRA. Leo hii tuna mfumo wa forodha TANSIS ambao umedhibiti discretionary powers ambazo walikuwa nazo baadhi ya maofisa, ambazo wanaweza akazifanya discretionary, huyo akampa na huyo asimpe. Umeweka control kubwa, lakini unakokwenda unakwenda kufanya kazi nyingi wenyewe. Hii imepunguza kuonana kati ya maofisa wetu na walipa kodi. Ni njia ya kupambana na fursa za kutenda vitendo vilivyo kinyume na maadili.